Ndiyo, ni kiongozi mkuu wa Iran, anaitwa Ayatollah Ali Khamenei. Amenena jambo, amesema kwamba ahadi ya Allah ya kutokomeza utawala wa Kizayuni wa Israeli itatimia. Video hizi zinaambatana na video za mpira kwa sababu ya kupambana na roboti. Roboti anasumbua, roboti baada ananinyima amani, natafuta namna ya kupambana naye, mtaniwia radhi kwa hilo. Ni Pars Leo, Pars Leo News Agency wanatuhabarisha kwamba Ayatollah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, amesisitiza katika ujumbe wa mazungumzo. Alikuwa akizungumza na Ismaili Hania. Huyu Ismaili Hania ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Hamas. Alikuwa akizungumza naye pamoja na ujumbe alioandamana nao kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kutokomezwa utawala wa Kizayuni wa Israeli itatimia. Ni kiongozi, ni the leader, wanamuita the leader, wanamuita kiongozi. Huyo ndo mtu haswa anayeiongoza nchi ya Iran. Katika mazungumzo hayo yaliyofanyika siku ya Jumatano, Ayatollah Ali Khamenei ameashiria aya za Qur'ani tukufu kuhusu kudhibiti kwa ahadi mbili za Mwenyezi Mungu alizompa mama yake Nabii Musa alayhi salam, na kueleza kwamba sasa hivi ahadi ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kuhusu watu wa Palestina imetimia, nayo ni ya ushindi wa watu wa Gaza ambao ni kundi dogo tu dhidi ya kundi kubwa na lenye nguvu, yani Marekani, yani NATO, yani Uingereza, yani nchi nyingine nyingi zinazoipinga Palestina hapa ulimwenguni. Na kutokana na hayo, ahadi ya pili ambayo ni kutokomea utawala wa Kizayuni inaweza kutimia pia. Na kwa rehema za Mwenyezi Mungu itawadia siku ya kuja kuundwa Palestina kuanzia kwenye bahari hadi kwenye mto. Ayatollah Ali Khamenei amezungumza pia na mukawama, amewaelezea pia wanamukawama, amezungumzia pia mukawama wa kipekee wa watu wa Gaza ambao umewashangaza walimwengu, na akafafanua kwa kusema, ni nani angeamini kama itafika siku ambayo zitatorea nara za kuunga mkono Palestina na kupeperushwa bendera ya Palestina katika vyuo vikuu vya Marekani? Ni jambo ambalo halijawahi kufikirika. Bendera ya Palestina imepeperushwa kwenye vyuo vikuu vya Marekani, sio Marekani tu, ni katika vyuo vikuu vya nchi nyingi sana duniani, na mpaka leo hii ni nchi nyingi sana duniani. Yaani mpaka leo ninapoongea inasemekana kwamba zaidi ya nchi 140 zimeshatambua uwepo wa taifa huru la Palestina. Nchi 140 zinatambua uwepo wa nchi inayoitwa Palestina. Ni Marekani, ni Uingereza, ni Ujerumani, ni nchi hizo tu ambazo bado zinaweka kizungumkuti. Ni nchi hizo tu zilizosimamia kuundwa kwa taifa la Israeli ambazo bado zinakataa kutambua uwepo wa taifa linaloitwa Palestina. Ndio. Ni nani angeamini kama itafika siku yatafanyika maandamano Japani kwa manufaa ya Palestina na kutolewa kwa Kifarsi kauli mbiu ya mauti kwa Israeli, kutolewa kwa lugha ya Kifarsi nchini Japani, Kifarsi, kwamba mauti kwa Israeli ni nchini Japani. Na akasisitiza kwa kusema katika siku za usoni pia yamkini yatatokea matukio kuhusu kadhia ya Palestina ambayo anaweza mtu leo hii asiamini. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema Muhammad Mokhber Ambaye kwa mujibu wa katiba ana jukumu la kushughulikia masuala ya kiutendaji ya Iran, ataendeleza sera na mielekeo ya marehemu Rais Ibrahim Raisi kuhusu Palestina kwa moyo na ari ile ile. Katika mazungumzo hayo, Ayatollah Ali Khamenei ametoa shukurani pia kwa taifa la Palestina, hususani wananchi wa Gaza kwa kuungana na taifa la Iran katika msiba wa kufa shahidi Sayyid Ibrahim Raisi. Huyo anaitwa Ayatollah. Unaweza ukasema Ayatollah Ibrahim Raisi. Na yeye pia kwa upande wake ametoa pongezi na mkono wa pole kwa Hania kwa kuuawa shahidi watoto wake na kupongeza subira iliyoonyeshwa na mkuu huyo wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Kumbuka kwamba mwana mizozo, watoto wa Ibrahim Hania, Ismail Hania, watoto wa kiongozi mkuu wa Hamas waliuawa siku ya Idi. Waliuawa wote kwa mkupuo, walikuwa watatu na watoto wao. Yaani waliouawa ni watoto wa Ismail Hania na wajukuu zake. Katika mkutano huo, Ismail Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina, yaani Hamas, na ujumbe aliofuatana nao wametoa salamu za pole na rambirambi kwa Ayatollah Khamenei na vile vile kwa wananchi na serikali ya Iran, akitoa shukrani zake kwa uungaji mkono wa kila mara wa wananchi na serikali ya Iran kwa wananchi wa Palestina. Ismail Hania amemtaja shahidi Rais hayati Ibrahim Raisi kuwa ni mtu mwenye kuipenda na kuisaidia Palestina na mukawama, na akasema marehemu Hussein Amiri Abdollahian, waziri wa mambo ya nje, naye pia alikuwa siku zote akiitetea Palestina na mukawama katika matukio na kwenye taasisi za kimataifa. Na mimi nilikuwa nikimwambia mara kadha wa kadha kwamba wewe ni waziri wa mambo ya nje wa mukawama. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas ameelezea pia yanayojiri hivi sasa kwenye medani ya mapambano huko Gaza na kusisitiza kwa kusema kuwa leo hii kambi ya mukawama katika eneo na vikosi vya mukawama wa Palestina viko katika hali bora kabisa na adui mzayuni yuko katika hali mbaya zaidi, na hii inatokana na rehema tu za Mwenyezi Mungu. Huyo anaitwa kiongozi, huyo anaitwa the leader. Ukienda kule Irani wanamuita the leader, sisi Waswahili tunamuita kiongozi.